Tupo katika ufunguzi wa industrial training ambayo itahusisha mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, lakini vile vile kutoka Digital Earth Africa. Practical training hii ama industrial training hii, wanafunzi watajikita katika mchakato wa species za mikoko ambazo wanafunzi hawa watafanya practical training hii kwa muda wa miezi miwili, na wanafunzi wetu tumewachagua kutoka katika idara ya computer science, program ya BITA pamoja na program ya computer science, lakini vile vile tumechukua wanafunzi kutoka katika program ya BAGIS. Kwa pamoja wanafunzi hawa watakwenda kucollect data za mikoko katika maeneo ya Chwaka, Uroa pamoja na Bukoba. And then kitakachofuata ni kuweza kuzichakatua ama kuzifanyia analysis data hizo kwa kuangalia species za mikoko ambazo zipo katika maeneo haya. Na tunafanya hili kwa usaidizi pamoja na Digital Earth Africa. Kwa hivyo wanafunzi wetu watapatiwa training ya mafunzo ya remote sensing data na jinsi gani ya kutumia geospatial tools kama vile sandbox kwa ajili ya kurun different analysis za hizo models.
The reason why we are here today as Digital Earth Africa is to sign a memorandum of understanding with the State University of Zanzibar, being SUZA. And why SUZA? Digital Earth Africa, we have conducted a study, a case study on the mangroves in 2019, and that study did have an impact in the communities of Zanzibar. This MOU then seeks to provide an industrial training program where 20 students will participate in the program in responding to key strategic outcomes of Digital Earth Africa, one being enhancing community engagement and climate change. The students will liaise with the communities, as we usually argue, bridging science to the people. They will interface with the communities through mapping exercise, and they will translate the data to communities in the region of Ruo.
Program ambayo tumeunda ya kama ziko 8, tuweza kushirikiana na wanafunzi 20 kuweza kufanya zile mfano kwenye program hii ya Digital Earth Africa, waweze kuangalia vile walivyotumia hizi ramani kuhamasisha watu kuziangalia zile mangroves, na pamoja tuweze kuangalia vile tunaweza kuangalia Zanzibar, kuangalia mambo ya maendeleo endelevu.
Ugeni huu ambao umefika katika kujionea mazingira ya koko, kila naamini wamepata mambo mengi, naamini watasaidia katika kufikisha katika jamii. Lakini vile vile niseme kwamba serikali bado inatakiwa kuwa na mikakati mizuri katika kuboresha zaidi hali, lakini na katika kuhifadhi zaidi ili faida ipatikane kwa jamii, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Wenzetu wamekuja kusoma hawa katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, jinsi gani wamesoma namna ya miti, kujua jumla miti iko vipi, huu mti gani, wawe wanasomesha hii dhana nzima ya uhifadhi.
Hapa tuko eneo la Kibele ambako tuko na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha SUZA kwa lengo la kuja kujifunza elimu kuhusu mikoko.
Together with my students, we get an opportunity to see, I mean, to observe different kinds of the species of the mangroves, what are their classifications, their families, and so on.
We are getting more knowledge about the benefits of mangroves, and also we are going to give other people knowledge about mangrove, the benefit of mangroves in different areas in our communities.
Species that we found here is mangroves, and we have different species. At Kibele we have seen a lot of species, approximately 10 species. At Chwaka there we just seen only 3 species.
It will be nice for people to help us and for society to stop cutting this kind of forest because it can harm our society.
The aim of this tour study is to determine or to understand different type of species that are found in Zanzibar.
One of the things I learned today is about the importance of mangroves, one of them being its mangroves help stop high tides and waves coming from the sea into the land, and it helps stop waves coming in from a higher degree. That way it stops floods and ruining the soil.
Sababu nyingi zinapelekea kupungua kwa mikoko haya duniani, ikiwemo ukuaji wa miji. Kutokana na ripoti ya kutoka ZWBS ya 2013 imeonyesha kwamba kutoka 1997 mpaka 2013 kuna upungufu mkubwa wa species za mangrove ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, kuweza kuzuia na majanga mbalimbali ikiwemo floods na mawimbi makubwa ambayo yanatokea baharini. Pia mikoko nayo yana umuhimu ya kutupatia dawa. Viumbe mbalimbali adimu tunaweza kuvikosa endapo tutaharibu mikoko. Lakini kwa upande wa Zanzibar tumeweza kubahatika kuwa na aina 10 za mikoko ambazo zinapatikana katika families 7.
Naomba ni declare interest kwamba tutazitumia hizo data. Tungeomba chuo kitupe hawa vijana watumie. Nipongeze kazi hii na tuendelee kufanya research kama hizi siku za mbele, hivyo katika subjects mbalimbali.
Nitoe wito kwamba taarifa za kimazingira za mega data au big data, sisi kama Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunazihitaji sana. Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa Digital Africa, DE Africa. Wametuwezesha kuifanya kazi hii katika kiwango kikubwa sana.
Kutengeneza awareness initiatives mbalimbali ambazo hizi sasa zitapelekea sasa watu waelewe hizi findings ulizozipata na jinsi gani zinaweza zikawa mitigated kama kuna problem, na jinsi gani zinaweza zikatumika ili kuleta tija katika nchi yetu. Mambo kama haya yanahitaji sustainability ya hali ya juu, yanahitaji uendelezo. Unaweza kufanya kitu kimoja kizuri and then kikakaa miaka na miaka, lakini kuendeleza kufanya kile kitu iwe kama ni culture yako. Nitamke kwamba industrial training and in remote sensing and earth observation